Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Kwa majina naitwa Arnold Simon Muhoha, natoka kijiji cha Rusisi, kata ya Igima, wilaya ya Wanging'ombe, mkoa wa Njombe. Mimi ni mfugaji wa samaki. Nafuga samaki aina ya sato. Nimeanza kufuga samaki tangu mwaka 2012. Mpaka sasa nina mabwawa 6 ya samaki. Mabwawa hayo kwa kawaida kila baada ya miezi 6 huwa navua. Kilo ya samaki nauza shilingi 7,000 kwa kilo. Tangu mwaka 2012 mpaka sasa faida nilizozipata ni nyingi sana kutokana na ufugaji wa samaki. Cha kwanza nimejenga nyumba ya kuishi. Pili, nimesomesha watoto. Tatu, nimejenga mtambo wa biogesi. Nne, nimenunua ng'ombe wawili wa maziwa. Kutokana na hao ng'ombe, ile mbolea ninayopata napandia mahindi na kukuzia pia. Nina mashamba ya parachichi ambayo ile samadi ninayoipata kutokana na ng'ombe napandia parachichi. Mpaka sasa nina ekari 2 za parachichi ambazo nazichuma. Hivyo basi nina kila sababu ya kusema ndugu zangu, kwa kweli samaki wana faida kubwa. Kutokana na hizo nilizozitaja nimepata kutokana na ufugaji wa samaki. Hivyo nawashauri wadau wenzangu ambao kwa kweli wanaona kama ufugaji wa samaki sio fursa, hii ni fursa kubwa. Isipokuwa kinachotakiwa ni ile tu nia ya kujituma. Jitume ili upate mafanikio makubwa. Mpaka sasa sina mashaka na maisha yangu kutokana na jitihada za ufugaji samaki. Kwa hiyo naomba niwaalike wadau samaki waone ni fursa. Na aina ya samaki nao wafuga, kwa mfano nina huyu samaki unayemuona. Huyu samaki unayemuona ni mdogo, wapo wakubwa zaidi ya hawa, kiasi kwamba samaki watatu wanatosha kilo. Na kilo moja ya samaki nauza shilingi 7,000. Lakini vifaranga, mimi saa nyingine huwa nauza vifaranga, lakini bado serikali nayo huwa wanaweza kutusaidia vifaranga. Lakini biashara zangu ni nauza samaki wakubwa na vifaranga pia. Kifaranga kimoja nauza shilingi 300 kwa sasa. Kila kifaranga nauza shilingi 300 na watu wananunua. Jitihada za mimi nishukuru tu serikali. Walifika wakatupa elimu, mimi nikahamasika, nikachimba mabwawa mawili ya kwanza. Nilivyofuga kuona yana manufaa kwangu, ndio sasa naendelea kuchimba mabwawa mengine. Malengo yangu ni kutaka niwe walao na mabwawa 12 hivi, ili kila mwezi niwe navuna samaki na kuuza. Changamoto tuna kwa eneo la kwetu tulikuwa na fisimaji. Sasa fisimaji wale, bahati nzuri wataalamu toka halmashauri walikuja kunifundisha mbinu ya kuwadhibiti hao fisimaji. Lakini kuna ndege pia. Sasa kuwadhibiti wale ndege wanaokamata samaki, huwa tunaweka samadi kwenye bwawa ili walau maji yageuke yawe meusi ili samaki wasiwe wanaonekana. Niliweka kinyesi cha ng'ombe ili maji yageuke. Lakini hiki kinyesi cha ng'ombe kina kazi mbili. Kazi ya kwanza ni kutengeneza chakula cha asili hapa chini ili samaki wawe wanapata chakula nilichokitengeneza mimi, na hatimaye wawe wanapata chakula cha asili, kwani ule muozo wa hapa chini unatengeneza minyoo, na ile minyoo ni chakula cha samaki pia. Ndio maana halisi ya kuweka samadi kwenye bwawa. Kwa ujumla tulikuwa mbali sana juu ya ufugaji samaki, lakini ilivyotujia elimu, binafsi nilihamasika nikachimba mabwawa. Kutokana na mimi nilivyochimba na namna wateja wanavyofika kuona mavuno ninayovuna, kweli watu wamehamasika. Sasa walio wengi wanachimba mabwawa, na bado mimi naendelea kuwapatia elimu, kwa sababu halmashauri imefanya jitihada za kunipa elimu na kunisaidia vifaranga vya samaki. Vile vifaranga vya awali halmashauri walinipa. Samaki ninaofuga hapa kama nilivyosema ni perege aina ya sato. Unajua mara nyingi vijana wananung'unika kuwa hakuna ajira. Kumbe ajira ni hizi. Ukifuga samaki Huwezi kukosa hela, huwezi kukosa hela, hela utapata hata kama ni ya msimu fulani. Lakini nitakachoshauri sana sana, ili upate manufaa makubwa ya samaki, inatakiwa walau uwe na mabwawa 6 na kuendelea, ili walau kila mwezi uwe unavuna. Hivyo ninawashauri Watanzania wenzangu watambue wazi kuwa samaki, yani ufugaji wa samaki ni fursa kama zilivyo fursa nyingine. Kwa mfano, ninapotaka nipate samaki wa kuuza, basi wanatumia hiyo nyavu kubwa, hiyo samaki kubwa. Lakini kama nataka, kuna mtu amekuja ameniletea oda ya vifaranga, sawa, huwa anatumia hii nyavu nyekundu, hii inaitwa kokoro. Nikiingia humu ndani kwenye bwawa nikakokota humu, kitakachobaki hakuna. Kilichomo humu ndani, kuanzia tope lililomo humu ndani lote litatoka. Sasa nikikokota mpaka hapa nje hapa, sasa nikifika hapa huwa nachagua samaki wanaotakiwa kufanyiwa biashara, huwa nawatoa, lakini wale ambao hawatakiwi huwa nawarudisha kwenye bwawa.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.